Rejesha kwako studio ni Agnes.
Asante sana mwenzangu Catherine Imuraget ambaye yuko katika eneo la tukio na amezungumza na baadhi tu ya wafanyabiashara wananchi ambao kwa hivi sasa wanakadiria hasara kubwa. Inakisiwa kwamba mali ambayo imeharibiwa kwenye ubomozi huo ni ya mamilioni ya pesa, na kwa hivi sasa imebainika kwamba kulikuwa na agizo la mahakama ambalo lilikuwa linasema mali hiyo isivurugwe wala kubomolewa, lakini inaonekana kwamba agizo hilo la mahakama limekiukwa. Na kwa hivi sasa mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine, lakini tutakuwa tunarejea baadaye kwa Catherine Imuraget. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro anaonya kuwa atawashinikiza wazazi kuandamana hadi shuleni mbalimbali iwapo serikali haitatoa fedha zote za mgao wa kufadhili elimu kufikia katikati ya muhula huu. Nyoro ameeleza kuwa kiasi kilichotolewa hivi majuzi cha mgao wa fedha wa kufadhili elimu kilitumika kulipa madeni ya shilingi bilioni 22.5 na kuacha shilingi bilioni 3.5 pekee kwa ufadhili wa elimu kote nchini. Akizungumza katika uwanja wa shule ya msingi ya Maragi, kaunti ya Murang'a, Nyoro ameshtumu Wizara ya Elimu kwa kutoa waraka unaodaiwa kupotosha wakuu wa shule kuhusu utoaji wa mgao huo. Ameonya kuwa hatakubali wazazi waendelee kubebeshwa mzigo wa karo wakati serikali ina wajibu wa kutoa mgao kwa wakati, akiongeza kuwa yuko tayari kushinikiza wazazi kuchukua hatua kuhakikisha elimu inalindwa inavyostahili.
Sasa bunge, mnajua hakuna bunge katika nchi ya Kenya, hakuna opposition. Hakuna mtu anaongea maneno ile inaguza wananchi hapa chini. Na tuliwaambia wasiongeze school fees, wakafikiria ni mchezo. Wao wenyewe waliondoa hiyo circular kwa sababu tungefanya maneno. And I also want to tell them here in this bright day that the money you sent to our learning institutions, 26 billion, they already had debts of over 22.5 billion Kenya shillings. And therefore the money for first term is only 3.5 billion Kenya shillings. If you divide per learner, it is only 109 shillings. If the minister thinks my mathematics is wrong, akuje na calculator mbele ya wazazi, tufanye na yeye hiyo hesabu. Nataka niambie Wizara ya Elimu na wakuu wote wa serikali, kama hamutakuwa mumetuma capitation yote ya first term including ya grade 10, tukienda mid term ya this term, serikali mjue ya kwamba wazazi wa Kenya ndio wataenda kusomea hizo shule mpaka mtume hiyo pesa. And let no one in government any other time dream or even imagine of increasing fees, and especially for day school learners in Kenya.
Bado